Aliyeketi miaka mingi akingojea miujiza wake ili ufanyike kwake. Yesu alipomwona amelala pale kisimani, alimuuliza, wataka kwa mzima? Yeye jibu alilolitoa, E Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine ushuka mbele yangu. Yesu akamaliza akamwambia, jitwike godoro lako uende. Nami nasubiria chini ya miguu yako, nami nasubiria chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako. Nami nasubiria chini ya miguu yako, nami nasubiria chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu, kama ule mwanamke, chini ya miguu, kama ule mwanamke, chini ya miguu, oh, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, yako, yako.
Hey, ni wakati Yesu ametembea kwa maisha yako. Japokuwa ule alingoja 38, yangu ni 32 tu. Subira yavuta heri, magonjwa uliyosukumiwa sugu yanaondoka. Vita ulioachilia kazini mwako zinaondoka. Shida uliyosukumiwa za mgongo, kichwa kila wakati zinaondoka. Yale mateso uliyopata katika barabara, kutembea usiku na mchana bila kupata kazi zinaondoka. Ile magonjwa uliyosukumiwa ya tumbo kuuma usiku na mchana yanaondoka. Ile vita walioachilia kila mwaka kuzika yanaondoka. Yesu amekuja, ametembelea maisha yako na unapata uponyaji kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa godoro uliokuwa